Moja kati ya taarifa kubwa sana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa sasa ni kuhusiana na kukamatwa kwa huyu ni mfanyabiashara na influencer mkubwa sana wa nchi hiyo, anaitwa Eric Mandala, ambaye amekuwa akitajwa pia na wasanii mbalimbali katika nyimbo, kwa mfano Innoss'B amemtaja mara kadhaa. Sasa Eric Mandala Kinzenga amekamatwa jijini Madrid nchini Hispania akiwa na karibu kilo 200 za cocaine. Mandala mwenye umri wa miaka 48 na anayefuatwa na watu takriban 320,000 kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, alinaswa akihamisha dawa hizo kutoka kwenye gari kwenda kwenye maegesho ya chini ya ardhi ya kituo cha kibiashara akiwa na raia wa Colombia. Na hili ni tukio ambalo limetokea bila shaka tarehe 24, maana hiyo ndo habari imesambaa zaidi kwa maana ya juzi hapa. Operesheni hiyo iliongozwa na polisi wa Hispania waliokuwa wakimfuatilia kutokana na usafirishaji wa dawa za kulevya kutoka Ecuador. Kulingana na ripoti za waandishi wa habari wa Hispania wa Info Libre, uchunguzi kuhusu Mandala ulianza Agosti mwaka jana kwa ushirikiano na shirika la utekelezaji wa sheria za dawa za kulevya DEA la Marekani. Mamlaka za Hispania zilifuatilia usafirishaji wa cocaine uliowasili kupitia bandari ya Algeciras. Wakati wa operesheni hiyo, polisi waligundua dawa hizo zimefichwa kwenye pakiti 171 zilizokuwa zimehifadhiwa katika sehemu ya siri ya gari dogo. Pamoja na cocaine, pia kiasi cha fedha kilinaswa wakati wa kukamatwa. Wachunguzi wanashuku kuwa shughuli za Mandala kutoka Dubai zinaweza kuhusiana na mitandao ya biashara ya dawa za kulevya, jambo linaloonyesha jinsi shughuli hizi za ulanguzi kati ya Amerika Kusini na Ulaya zilivyotata. Mandala ambaye ni mzaliwa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anajitambulisha kama mfanyabiashara mwenye mafanikio, akiwa ni mwanzilishi wa kampuni ya usafirishaji huko Nairobi na mmiliki wa kituo cha televisheni kinachojulikana kama Universe Group Television huko Kinshasa. Mnamo mwaka 2020 alinunua nyumba ya kifahari yenye ukubwa wa mita za mraba 222 katika jengo maarufu la Burj Khalifa huko Dubai, akidhihirisha hadhi yake kama influencer na mfanyabiashara mwenye mafanikio. Na ukiangalia hata kwenye ukurasa wake wa Instagram utaona maisha yake. Of course he's a family man, mke wake, watoto, ni mtu ambaye anashawishi sana watu, lakini ndio hivyo, kumbe biashara yake ilikuwa ni hii. Na hivi karibuni amezindua kitabu chake ambacho kinaitwa Eric Mandala Mental African Inspiration Vision Resilience. Katika caption ambayo katika post ya juzi tu hapa aliiweka hii, ndio nadhani ndio picha yake ya post yake ya mwisho kabla ya hili lililotokea. Akikipromote kitabu hicho aliandika hivi: maisha ya Eric Mandala ni somo halisi kuhusu uvumilivu na ustahimilivu. Kama mume mwenye upendo na baba wa familia aliyejitolea, anaonyesha maadili ya msingi. Mfano wake unatukumbusha kuwa utajiri wa maisha haupimwi tu kwa mali za kimwili, bali kwa ubora wa mahusiano tunayoendeleza na athari chanya tunayoiacha kwa wengine. Watu pia wamejaa hapa, wengine wanamuita Ghost. Kama umefuatilia tamthilia ya Power, basi wanamuita James St. Patrick pia aka Ghost. Sasa mashabiki wake wamecomment hapa, nimejaribu kutafsiri walioandika Kifaransa. Kwa mfano huyu anasema, ujasiri wangu, wewe ni chanzo cha msukumo. Umeshinda maneno yote ya chuki kutoka kwa wale wanaokosoa bila sababu, hasa katika siasa. Hujamuibia mtu yoyote wala kulazimisha yoyote kutumia kitu chochote. Ni jukumu la wazazi kuwa karibu na watoto wao na watu wazima kufanya maamuzi yao wenyewe. Hujaikandamiza jamii maskini kwa manufaa yako, badala yake umeleta ajira kwa watu. Kwa hiyo narudia tena, umewashinda wale wote wenye maneno ya chuki kwa akili na ujasiri wako. Endelea mbele bila woga. Mwingine anasema kila kitu kinachoonekana haramu kinaonekana kuwa halali. Wanataka tu wasituruhusu kupata pesa haraka. Halafu na swali moja, wakikamata mizigo ya cocaine kama hiyo wanaifanyia nini? Je, wanaitupa au wanahifadhi? Kwa sababu inaonekana hata wale wanaokamata watu kwa usafirishaji haramu wao wenyewe pia ni wafanyabiashara wa vitu hivyo. Mwingine anasema nimejiuliza kila mara kwa nini madawa ya kulevya ni haramu lakini pombe ni halali, ili hali zote zina athari sawa. Kwa ufupi, ni mtu mwenye ujasiri tu ambaye hajaua wala kuiba. Yeye ni mfanyabiashara mkubwa wa bidhaa ngumu sana kudhibiti na ambayo kwa baadhi ni haramu. Kama si hivyo basi ni kama Bwana Castel na biashara za kila mahali. Ujasiri mkuu, hili litapita na utapata nafasi bora zaidi.
Wengine wanaandika Free Eric Mandala pamoja na wengine. Kwa hiyo ana mashabiki ambao hawataki kuamini hiki kinachoendelea, lakini pia wamempa moyo kutokana na taarifa hii. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.